Maoni ya watu wengi imekuwa ni kwamba hii sio ya kawaida kwa Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba tumezoea kuona zile views, numbers ambazo amekuwa akizipata kupitia nyimbo ambazo anaziachia zimekuwa ni kubwa sana, lakini watu wameanza kudoubt na watu wengi sana wameanza kuzungumza kwamba huenda hili ni anguko lake na huenda labda Diamond Platnumz kwa sasa atakuwa tayari amefikia kwenye kikomo cha mafanikio, yani mafanikio yake sasa yanatosha kutokana na kile ambacho ameshakifanya. Unajua ameshafanya mambo mengi sana, ameimba sana, amepata views wengi sana, alikuwa anaweka rekodi kila siku views ndani ya masaa 23 alikuwa anafikisha views milioni 1, akaja ndani ya masaa 18 akaanza kupata views milioni 1. Kwa hiyo ni msanii ambaye kaishaweka rekodi nyingi sana. Sasa tunafahamu kwamba leo kaweza kuachia ngoma zake mbili. Moja kaachia video ambayo ameweza kumshirikisha Chike, moja kati ya ngoma ambayo ni kali sana, ilikuwa kwenye albamu yake inaitwa My Baby, lakini pia akawa ameachia ile ya mapiano yake ambayo wengi nafikiri watakuwa wameelewa nini maana ya shoe, si ndio bana? Wengi wamecheza shoe na wengi wameenjoy, wamefanya challenge. Sasa hizi ngoma mbili zote ameziachia kupitia ukurasa wake wa YouTube, moja kati ya platform ambayo inafanya vizuri sana ulimwenguni. Tunafahamu ukiwa na kipaji, ukiwa na chochote, unaweza tu ukakifanya na ukakiposti kule kwenye mtandao wa YouTube na ukapata matokeo. Watu wanapiga hela huko. Kama hujafahamu basi niambie hapo kwenye sehemu ya comment, mimi nitakufahamisha. Sasa maajabu ambayo yameweza kutokea ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachia hizi ngoma zake mbili, numbers zimekuwa chache sana, yani views ni kama wamemkataa hivi, yani mashabiki ni kama hawamtaki, hawataki kumsikiliza, hawataki kumtizama. Sijajua ni nini shida hapa. Ukianza na hii video ambayo ameweza kuiachia, bonge moja la video ambayo ameweza kufanya na Chike My Baby, moja kati ya video ambayo mimi nimependa mule ndani, video kali, mrembo mkali. Mimi kiukweli napenda sana video za Diamond Platnumz kwa sababu zinakuwa zina story fulani hivi, unaweza kairudia zaidi ya mara moja. Sasa hii video bana, ndani ya masaa 9 ina views 333,000. Sasa ni moja kati ya numbers ambazo kiukweli kwa Diamond Platnumz sio kawaida. Na kama unakumbuka tulikuwa tunazungumza sana, kulikuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na wasanii wa Bongo kununua views. Wengi wakawa wanasema haiwezekani kununua views na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba una uwezo wa kuboost views. Yani kuna platform, kuna website ambazo unaweza ukachukua video yako ukaishare kule, ukalipia na watu wakaipromote vizuri na ukapata views wengi. So ni kama hapa Diamond Platnumz hajaweka mzigo mnene sana kwenye kupromote. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukija kwenye subscribers ambao Diamond Platnumz anao, ana zaidi ya subscribers milioni 7, na ukitizama hii video ambayo nakwambia mpaka sasa hivi ina views 337,000 ndani ya masaa 10. Achana na hiyo, kuna hii ya Shoe ambayo ni audio, si ndio? Aliweza kuiposti kwa mara ya kwanza, akaja akaifuta tena, na mpaka sasa hivi ina masaa 3 ina views 10,000. Ni moja kati ya kazi ambazo zimeenda kwa spidi ya chini sana. Ni kazi ambazo sijawahi kuona Diamond Platnumz anaposti kazi kwenye mtandao wake wa YouTube alafu inapata views wachache kiasi hiki. So nimekutana na comments nyingi, watu wanasema kwamba hili ni anguko la Diamond Platnumz, mashabiki wamemkataa, kwa sasa aache kufanya muziki, aendelee na biashara zake. Kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na kila mtu amekuwa na maoni yake. Maoni yako wewe ni yapi kwa hiki ambacho ameweza kukipata Diamond Platnumz? Ni kweli mashabiki wanaweza wakawa wamemkataa kwa kiasi hiki, wamemtupa, au ni kwamba watu hawajaturn on notification na hawajapata habari kwamba Diamond Platnumz kaachia video? Lakini pia naweza nikamtetea hapa kwa sababu hii ni moja kati ya audio ambayo imeweza kukaa kwa muda mrefu sana bila kuachiwa video. Hii ambayo amemshirikisha Chike, moja kati ya nyimbo ambayo imependwa na watu wengi sana, lakini ilichelewa kutoka video. Labda inaweza ikawa pia ni sababu watu wameuchoka zaidi wimbo huo, audio ambayo iliweza kufanya vizuri sana, na hawajawa labda kuwa surprised na kutaka kuitamani zaidi kuitizama video, huenda ikawa hivyo. Lakini maswali mengi yanakuja pale ambapo tunaona numbers ya watu ambao wamemfuatilia Diamond Platnumz, wale ambao wamemfollow na kusubscribe kupitia YouTube channel yake ni watu wengi sana. So kwa nini anapata views wachache hawa? Ambapo ndio maana nikakutana na hiko ambacho kimeweza kuzungumzwa eti mashabiki wanaweza kawa wamemkataa. Sasa Mengi yamekuwa yakizungumzwa hapo kuhusiana na competition ambayo inaendelea kwa sasa kati ya hawa wasanii ambao wamekuwa wakizungumzwa. Wengi wamebaki kusema kwamba tumtoe Diamond, tumwache Harmonize, tumwache Marioo, Rayvanny, tumwache Chino. Sasa Chino mimi najiuliza ni dansa au ni msanii? Lakini pia wengi wamekuwa wakisema kwamba nafasi ya Diamond Platnumz kwenye muziki wa Tanzania imekuwa sio kama ile ya kipindi cha zamani, kwa sababu ukiangalia mambo ambayo ameweza kuyafanya, nimekwambia hapo awali, Diamond ameweza kufanya mambo mengi sana. Ameweza kuimba kila aina ya ngoma, amefanya performance za aina mbalimbali, ameweza kufanya mambo makubwa sana, collab mbalimbali ameweza kuzifanya, amekutana na wasanii mbalimbali, amebadilisha muziki, yani industry nzima ya muziki ameweza kuibadilisha na watu wakaona kweli hapo unaweza ka make pesa nyingi sana. Kwa hiyo ni kama amefanya mambo makubwa na mafanikio yake ni makubwa zaidi. Na nilichokiona kwenye ile post ambayo aliposti kuhusiana na mapinduzi yake ya mwezi Julai na mwaka mzima ambao anaweza akafanya, kwa sababu alisema mpaka mwaka 2024 huko yeye ataendelea kutrend. Nilichokiona ni kama anatamani kufika level ambazo wasanii wengine wa kimataifa wapo kama wakina Burna Boy. Unajua msanii kama Burna Boy ukizungumzia kwenye taifa lake ameweza kufanya makubwa sana, lakini sasa amevuka mipaka zaidi na anafanya mengi zaidi nje ya mipaka ya Afrika, na ni kitu ambacho huenda Diamond Platnumz naye pia anakitamani, na hata mimi pia natamani kuona msanii wa Tanzania leo hii anakaa meza moja kama Davido, anakaa meza moja na Chris Brown, wanazungumza, wanabadilishana mawazo, wanaimba pamoja. Yani collab sio wa kuitafuta, unaitafuta miaka na miaka. Tunakumbuka Diamond alituambia kwamba ana ngoma na Rihanna, ni muda mrefu sana mpaka leo hii hatujaisikia. Tukasikia mengi zaidi yatafanyika, tukasikia mengi zaidi atayafanya, lakini mengi zaidi hatujayaona kutokana na nini? Connection na ukubwa wa wasanii ambao huenda wanataka kufanya nao kazi. Ni kweli kwa Afrika hapa Diamond Platnumz ana kiti chake cha ufalme, lakini sasa unapozungumza kimataifa huko ni bado anajitafuta sana, na ni msanii ambaye anapambana kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufika kwenye matuzo hayo na vitu kama hivyo, na huenda labda kuyachukua. Lakini maoni ya watu wengi na ya wapenda muziki wanasema kwamba asikimbilie kwenye tuzo, basi tuone hata hizi collab za wasanii ambao wanakimbiza huko wanafanya vizuri sana. Unajua kuna wasanii ambao wanafanya vizuri, tunaona kila siku wanakutana na wasanii wakubwa ambao wako duniani huko kwenye mambo ambayo tunakuwa tunayaona. Unajua kuna wasanii unawaona tu, uwasikii, yani unawaona, lazima tu utawaona. Unapomzungumzia Burna Boy, yani lazima utamuona tu. Ngoma ambazo ameweza kuzifanya na wasanii mbalimbali ambao wako mataifa ya nje ni moja kati ya ngoma ambazo zimeendelea kufanya vizuri. So watu wengi wamekuwa wakitamani kuona hiko kitu kikitokea kwa wasanii wetu wa Tanzania, especially kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni msanii ambaye amemaliza, yani mwendo wake hapa Afrika amemaliza. Kwa hiyo inabidi aende duniani sasa huko atuonyeshe kwamba bana mimi naweza. So hiki ambacho kimetokea kwenye ngoma zake hizi kimeweza kuwastajabu watu wengi sana, lakini mimi nimeona ni kama tumpe muda hivi, tuzipe muda hizi ngoma, huenda zitaenda. Ndio kwanza hazijafikisha hata siku moja, huenda zitafanya vizuri zaidi ya kile ambacho kimeweza kuonekana. Video ni nzuri, lakini pia audio ya show ni kali. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo huenda vinahitaji muda kidogo tu na vitafanya vizuri zaidi. Lakini pia uhakika wa kuona hiki ambacho kinasemwa na watu kwamba mwendo wa Diamond Platnumz huende ukawa umeishia hapo, nalo pia linaweza likawa ni neno, na wewe pia unaweza kaniambia kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hayo maneno ya watu na maoni ya watu pia, kwa sababu hiki kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kile ambacho tumekiona kwa wasanii wengi sana ambao wamepita nyuma. Wasanii wengi sana wamefanya vizuri na wamefikia sehemu wanawaachia wasanii wengine kwa sababu tu uwezo wao unakuwa umeishia hapo na mafanikio yao pia yanakuwa yameishia hapo. Kila mmoja ana sehemu yake, akifika pale anagota. Ndio maana ukiangalia vizuri Diamond Platnumz kafika sehemu ambayo kagota kabisa. Ukiangalia hata ngoma anazoziachia zinakuwa sio ngoma za ushindani sana, na zinakuwa ni ngoma za kawaida tu, ngoma ambazo watu wanazipenda kwa sababu wanampenda Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuniambia sasa hapo kwenye sehemu ya comment, ni kweli Diamond Platnumz kafikia kwenye kikomo ambacho sasa inabidi aache muziki au aachie wengine kama ambavyo watu wanasema, wakina Harmonize, wakina Marioo waendelee kukimbiza na kufanya gurudumu hili la muziki wa Bongo Flava Tanzania liweze kufika mbali zaidi? Niambie maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment. Maoni yako ni muhimu sana sana sana. Ukituambia hapo utakuwa umetusaidia sisi kujua kila ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye industry nzima ya muziki. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow tu kwenye mtandao wetu wa Instagram, Facebook na Twitter.